Taarifa nyingine inamhusu Stephane Azizi Ki, moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa nadhani moja kati ya taarifa ambayo ina make headlines katika vyombo mbalimbali, hususan kwa upande wa mitandao ya kijamii, wananchi wakitaka kufahamu zaidi Azizi Ki inakuwaje na mpaka sasa hali ikoje? Ujaribu kufuatia katika mitandao ya Yanga bado, lakini pia wasemaji upande wa Ally Kamwe yeye anazidi kuonesha kwamba kuna kitu kinaendelea, wananchi kwamba waendelee kusubiri. Lakini pia ilikuwa ni taarifa ya awali ya rais wa klabu ya Yanga Africans Engineer Hersi Said ambaye alithibitisha kuwa kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki bado hajasaini nyongeza ya mkataba mpya klabuni hapo na kubainisha kuwa mazungumzo bado yanaendelea, lakini pia hakuna kilichokamilika baina ya pande zote hizo mbili. Amezungumza alipokuwa pale Afrika Kusini na amesema kuwa klabu ya Yanga ipo kwenye wakati mgumu kumpoteza mchezaji kama Aziz Ki.